Hiyo napita kuangalia vikosi vyetu vimejipangaje, na kuwakumbusha askari kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Askari polisi wasio watu wa kwanza kuvunja sheria. Kazi yetu ni kusimamia sheria, lakini pia kuhakikisha kwamba Watanzania wanakwenda kupiga kura bila hofu ya mtu yeyote au kikundi chochote. Lakini kubwa zaidi nilikuwa nasisitiza kwamba sisi kama jeshi la polisi tutimize wajibu wetu, tume watimize wajibu wao, lakini viongozi wa siasa pia watimize wajibu wao. Na kubwa zaidi nikawa nazungumzia hili la kusema kuna baadhi ya kundi cha watu wanasema kwamba watatangaza matokeo. Mimi imenishangaza kidogo. Unajua tume, NEC na ZEC ndio wanawajibika kutangaza matokeo. Ndio unaposema unatangaza matokeo, sasa sijui mamlaka hayo unayapata wapi? Niwaombe tu wanasiasa kwa kweli wafate sheria. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha askari kwamba wajipange vizuri, wasimamie sheria, watimize wajibu wao, lakini waombe waandishi wa habari na nyinyi mtimize wajibu wenu, ZEC watimize wajibu wao na NEC watimize wajibu wao. Lakini na wanasiasa wengine ambao wanagombea urais, wanagombea ubunge, wanagombea udiwani, basi nao watimize wajibu wao. Wakienda tofauti na hayo, unajikuta wameingiza kwenye uhalifu, jambo ambalo tusingependa. Mtu akishaingia kwenye uhalifu anakuwa ni mhalifu, tutadili naye kama mhalifu mwingine. Lakini mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, naona tunakwenda vizuri. Na niwahakikishie waandishi wa habari wa Tanzania watapiga kura bila uoga wowote. Na hii maelezo wanasema tarehe 27, 27, 27, mimi naona wanapoteza muda wa kusema tarehe 27. 27 watapiga wale wanatakiwa kupiga kura. Na ndugu zangu wana Unguja, wana Pemba, kuna sababu ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 wakati unajua kura ya tarehe 27 ni watu wachache wale watendaji wa serikali. Kwa hiyo kama yule anataka kwenda kupiga kura yeye mwenyewe, anataka kwenda kupiga kura, chukua watoto wake na yeye mwenyewe aende kupiga. Kwa hiyo kama yule anataka kwenda kupiga kura yeye mwenyewe, anataka kwenda kupiga kura, chukua watoto wake na yeye mwenyewe aende kupiga kura ili tupambane naye vizuri. Na ndio lugha ninayosema. Achukua watoto wake, wajukuu zake, aende kupiga kura tarehe 27. Ndugu zangu wengine wana Unguja, wana Pemba, wao wasubiri tarehe 27 waende kupiga kura. Yeye yule ambaye tarehe 28 aende kupiga kura. Wale wa 27 kama na watu wake anataka kwenda kupiga nao kura aende. Lakini msukosuko atakupata asije akaraumu serikali. Sisi sio wanasiasa na hatutakuwa wanasiasa. Sisi kazi yetu ni kutenda haki. Anayeweza kuchaguliwa, atakayechaguliwa ndio atatuongoza, na atakayechukua dola sisi tutampigia saluti, au sio? Wao wanakuwa na wasiwasi bila sababu. Sisi tupo kutenda haki. Unajua haya mambo, mtu anaweza kuwa na speculation tu akisema hao wanapendelea, wanapendelea, lakini ana ushahidi kwamba tunapendelea. Mimi niwahakikishie kwamba hatupendelei. Sisi tupo kusimamia sheria, sisi sio wanasiasa, hatuko kwenye siasa. Wao wapambane kwa mambo yao ya siasa, lakini swala la amani na utulivu watuachie.